Ndugu yangu vipi?
Ah, fresh kama kawa.
Fresh fresh.
Naona leo mama kuja kutembea mtaani.
Ah, naomba kutembea mwanangu, leo sielewi. Sielewi maisha magumu, yani napambana sielewi, cha kufanya chochote sijui. Eh? Kila ninalofanya haliwezekani. Sijui kwa nini. Yaani ni magumu kweli kweli. Na kutokana na jina langu mimi Vidula, hivi Dula, Dula, yani ningekuwa hata lisi Dula ni jina kubwa kabisa. Mimi najua yani majina ya Madula bana anakuwa na uwezo mkubwa sana. Madula yani kama wale wapiganaji, Dula Mbabe, Dula nani, yani ingekuwa vizuri sana.
Unajua matatizo yako wapi?
Eh.
Wewe mwenyewe umeshindwa kuelewa. Wewe ni Dula, yani Dula akina Dula wote ndio kuna akina Dula Mbabe, sio akina Dula Kisimundu, sio nani. Ni watu ambao wanapiga hela. Kwa hiyo wewe mwenyewe hapo ulipo umekalia uchumi.
Nimekaliaje sasa? Mbona mimi sikuelewi sasa unanichanganya?
Si unao nyuma? Eti unao nyuma. Uchumi umeukalia wewe mwenyewe. Majina akina Dula ni watu ambao wanapiga hela.
Eh, alafu kweli. Sasa nafanyaje ili kuzipata hizo hela?
Wewe mbona nikikuangalia mwili wako uko stable kabisa huu?
Eh, niko vizuri kweli.
Eh.
Yaani nina nguvu hata sikuzipeleka sijui nazipeleka wapi.
Hapo sasa sikiza, nikupe plan utafanya?
Mimi ndugu yangu plani yoyote mimi mpaka sasa hivi niko tayari. Hata yani yoyote mimi niko tayari.
Ah, baba sio kweli.
Sasa
Yaani nikupe plani za yaani jina lako litakatisha kwa sababu wewe mwenyewe umekaa na jina la hela hapo mwenyewe huna hata mia nyekundu.
itakati.
Mimi hapo yaani umekuja kwa mwenyewe mimi yani ndio ni kitengo mwenyewe jemedali aliye mufti ambaye Haji hasa ni mwenye kitenge. Hapa nilipo yani mimi niko full nimefuzu. Dula ambaye mwenyewe ametoka mikono yangu. Sio nani ngumi pineapple ametoka mikono yangu.
Ah?
Sijui nani yule bwana Johnson Manganyenye sijui nani wote na ametoka kwenye mikono yangu. Yaani mimi niwafundisha, mimi napiga dojo la kwenda kutoka hapa. Wewe uko vizuri kupeleka kwenye ligi?
Baba, tusiongee maneno mengi.
Nikupeleke kwenye ligi la mapambano?
Sasa ndugu yangu nitakukaniua huko mimi nitakaniua hata.
Si ukapiga hela?
Lakini fresh unaangalia unafanyaje? Sasa kuhusu mazoezi, kuhusu nini tunafanya fanyaje sasa?
Si ndio nakuelekeza mazingira yote niachie mimi?
Ah, teacher mwenyewe mwe.
Mimi niko full bwana, mimi nimefuzu.
Ah, teacher mwenyewe mwe.
Subiri sasa, ngoja kwa nikuelekeze.
Ah.
Mimi nimestaafu kuna mambo ya kupigana. Yaani ukirusha ngumi kwangu mimi umeshaharibu kila kitu. Sasa si uko vizuri?
Niko vizuri yani sasa hivi.
Ah, twende sasa nikakuivishe.
Una hakika?
Eh.
Tuzi tu.
Twende nikakuivishe. Sawa bwana.
Ah!
Kumbe ulikuwa umekalia majani pale.
Mbona situmia hizi mwanangu? Ah!
Yaani umekuja kwa master mwenyewe, master Manyunyu.
Yaani mzuka mchongo mchongoma mimi nakwambia yani.
Au No, mheshimiwa. Sio eneo la mazoezi. Naona uko shupavu.
Hatari.
Sio eneo la mazoezi. Twende kwenye eneo la mazoezi.
Twende chuani sasa.
Tulia. Uko vizuri baba. Sawa.
Hatari.
Twende kwa master.
Ah, haina shida.
Njoo ni hapa tu. Ushashika. Unanielewa?
Na teacher, mbona mimi sikuelewi?
Eh? Ah, tulia bwana.
Mbona sikuelewi?
Ndio ushakuja eneo la gym, tushakuja eneo la gym.
Haina shida. Sawa kabisa.
Mimi nataka wewe uwe mpambanaji wa kitaifa, yaani uwakilisha nchi hii.
Kweli.
Sawa bwana.
Naam, naam, naam.
Hamna kutia aibu nchi yetu bwana. Sina vijana wapambanaji wetu wazuri majemedali kama hivi naona stable, eh?
Eh, ndio. Eh.
Hamna sababu. Tulia bwana nani kwa sababu wewe ninapokuangalia sawa.
Eh. Nisaidie.
Ni mtu no. Mimi ni mtu ambaye wewe bwana vipi wewe?
Haina shida teacher. Haina shida. Anda.
Mimi ni mtu ambaye nimepambana na kiuno. Unajua kichwa ni kosti muda mrefu, unajua nini?
Eh, kiuno.
Yaani nina matatizo ya kiuno.
Ganya bai tu hapo unapata mwenyewe.
Na ushanielewa.
Nimeshakuelewa.
Sawa bwana. Hapo utashuka kidogo hivi.
Ndio.
Wakati unashuka nyuma, sawa?
Ndio.
Kuna mazingira fulani nyuma unaweza kukuta kuna kwa kupo wazi, usishangae.
Ndio. Eh?
Ukiona nyuma kupo wazi usishangae. Ndio mazingira yenyewe ya mazoezi si yalivyo.
Ah, sawa, haina shida teacher, haina shida.
Sawa bwana. Alafu mimi sasa hivi nilichokiona, kwa sababu wapambanaji wengi wanapiga sio chembe kidevu, sio na nini mara K-ho.
Ndio teacher.
Sasa mimi nimeona nibadilishe mfumo wangu sasa hivi nimekuja kwenye style mpya inaitwa head ho.
Eh, ndio. Usiongee sana namzuka.
Sawa bwana, head ho.
Ndio.
Sema head ho.
Head ho.
Head?
By R A ganya kwa mbili.
Safi. Maana kwamba kichwa chako kitapiga hapo kwenye tofali. Mara hii ina maana kichwa chako kipiga hapa mara moja. Yaani ukipiga utaonyesha na tofali na ndio kwa mpambanaji mkubwa kabisa.
Sawa. Haina shida teacher, haina shida.
Jiandae bwana, tarehe ngapi unajua kuna shughuli hiyo.
Haina shida kabisa yani.
Sawa bwana.
Utaona nachelewa kabisa.
Sawa.
Ndio.
Unaona bwana, mimi nataka upambane, wewe ni ikiwezekana wewe bwana, sawa bwana. Wewe ni mpambanaji mkubwa kwa sababu hata watu wote wakiniona tumetoka kushinda sasa, umeshachukua macheni, masilva nini, umeshachukua mkanda tayari pale. Watu watakuwa wanasema ile tisha manyunyu, tisha manyunyu, tisha huko mzigo una ta ta. Bwana! Ina maana kitu kimeeleweka kwa sababu wewe nataka nikuivishe uwe katika miongoni mwa wapambanaji wakubwa katika nchi hii. Sawa bwana? Shuka chini. Dula. Dula. Ina maana amekimbia kwa ajili ya nani? Ah, hiki chuma unajua hiki tulikuwa tunamzika leo. Lakini kweli hiki ujue kifo hiki. Dulayo. Ningekuitia mblesi, kama ungekuwa umezima ningefanya jitihada kwenda kuchukua mblesi. Namba zao nazo. Maana najua huyu mtu hapa alikuwa atoki hapa. Huyu alikuwa anakufa huyu.